Vipi? Maana tangu ufike sijasikia hata kusema naondoka au vipi au unaenda au chochote.
Mama, huyo mtu sitaki kabisa kumsikia katika nyumba hii. Sitaki kabisa aongelewe. Yabaki huko huko alipokuwepo, aishie huko huko.
Leo hutaki hata kumsikia kabisa.
Sitaki. Kwa nini mimi?
Ndio kile nilikuwa nasema. Tulia, tulia. Uko payu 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 umetoka. Mpaka hutaki kumuona leo. Yamekuwa hivi.
Mama, kwa leo nifanyie, simuhitaji kabisa. Sitaki kuona simu yake, kuona matunzo yake, wala sura yake. Sihitaji chochote kutoka kwake.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Usione hizi nyumba zimejengwa, zimefichwa, yamejificha mengi. Yaani usione mamako tu nimekaa napita mimi naenda hivi narudi na kujishughulisha hivi, nimefika hapa. Hii roho yangu ingekuwa na kufungua ungefungua ukaangalia. Tulipoanzia hivyo hivyo ulipoanza wewe mpaka tumefikia stage hii. Leo unasema mimi sirudi tena kule kwetu. Kwani ulifikiria mwanamume nje ya mkeo? Sasa leo umepata mtoto. Mtoto anatakiwa kulelewa malezi ya babake na mamake. Leo unamrudisha hapo unaambia hapo nyumbani kuja kuhangaika na mtoto huyu babake.
Mama, nimeshasema nitamlea mwenyewe. Kwani haiwezekani mimi kumlea mwenyewe? Nitamlea mwenyewe. Sitaki kuwa na mahusiano tena na yule. Sitaki huduma yake, sitaki salamu yake, wala kuona simu yake, wala hata yeye mwenyewe sitaki kuona uso wake. Simuhitaji kabisa. Mama, kwa alionifanyia haiwezekani.
Ndio yale nilikuwa nakufunza mwanangu, tulia. Tafuta mtu aliyokuwa na msimamo. Unajua hata nikikaa nikipata mtoto tunasaidiana majukumu. Ndio yale sasa pau pau pau, sasa umelipata la kulipata. Sasa hivi unaona mwanamume hafai.